Saizi michezo imeanza kulipa, kwa hivyo mavijana wanafaa kuchukua opportunity mahali inatokea. Kwanza unaona leo hapa kunaweza kuwa na mascout kutoka mbali, kutoka vilabu vya majuu, wanaweza pata chance wanaenda huko. So hizi tournaments zinatusaidia sana na vijana wanafaa kuchukua hiyo opportunity.
Vijana mnao sana ambaye wako vyuo vya ufundi wajiunge sana zaidi, kwa sababu nafasi ile tunapatiwa kupitia wizara yetu ya Foreign Affairs, State Department of Diaspora, tuko na nafasi kubwa sana ya kupeleka vijana wetu kufanya kazi pale nje. Tuko na programu yetu ya Ujuzi Mashinani ambayo tunafundisha vijana miezi 3, alafu tunawapatia mentorship miezi 2, inakuwa miezi 5, tukitayarisha hawa vijana kwenda kufanya kazi majuu. Hili ni juhudi moja ya serikali kupitia State Department of Diaspora ya kuelimisha ama kuongezea sauti sana kwa vijana wetu wale ambao walikuwa wanaona kama si ukweli, lakini sasa this is real, na tunatarajia tukiendelea kusongesha namna hiyo vijana wetu wengi watajiunga na Ujuzi Mashinani na wapate kazi pale majuu. Mimi katika constituency hii tuko na vijana tayari ambao wanafanya kazi majuu kule, lakini tunataka wengi zaidi. Target yetu mwaka huu na mwaka unaokuja ni vijana 250 ambayo tunatayarisha waende kufanya kazi huko nje. So dada yetu ambaye ni PS, tutashikamana na yeye, na nataka niulize hata wabunge wengine pia waanze programs kama hizo za Ujuzi Mashinani specifically ya kutrain vijana wetu kufanya kazi ile inahitajika pale nje.